Nichukue fursa hii ya kipindi cha Ramadhani kwanza kabisa kukunasihini masala mazima ya kumcha Allah na kufuata sunna za mtume wake, rehma na amani ziwe juu lake. Alhamdulillah, tunashukuru tunaendelea na saumu ya Ramadhani. Leo hatuna mengi, tuna mafupi kabisa, na mafupi yenyewe ni pale alipotueleza Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawaan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha maradhi katika hii dunia isipokuwa kila maradhi yana tiba yake, yana dawa yake. Allamahu, akamjulisha kufanya tiba yule ambaye ametaka ajue, na akamfanya mjinga asijue yule ambaye hakutaka ajue. Jilazimisheni kujitibia na vyeusi viwili. Cheusi cha mwanzo ni shubiri, aloe vera. Hii shubiri hii ikichanganywa na baadhi ya vitu ni dawa ya mambo mengi sana. Shubiri hii, shubiri miongoni mwa maradhi ambayo yanatibiwa kwa kasi, ni maradhi ambayo leo watu wanaona hakuna ilaji isipokuwa kufanya amalia, hakuna tiba yake isipokuwa kufanya upasuaji. Na mara nyingine mtu anafanya upasuaji na yanarudi. Na maradhi haya yanawaonea sana kina mama. Unajua ni maradhi gani? Kitaalamu anaita fibroids, uvimbe. Imma uvimbe huo uko ndani ya kizazi au nje ya kizazi, uvimbe. Na uvimbe ni kitu cha hatari kwa sababu una taathira nyingi mno. Ala rasihim, unasababisha maradhi saratan, maradhi mabaya ya kensa. Ugonjwa wa saratani ni ugonjwa hatari. Saratani ya popote pale mtu anaiogopa, iwe ni saratani ya ulimi, ya ubongo, ya damu, ni hatari sana maradhi ya saratani, kensa. Kwa hiyo vimbe sometime zikizidi kushamiri na kukua zinaweza zikaleta athari hizi. Na uvimbe tumboni una maumivu makubwa sana. Hii sehemu za kinena mtu akigusa basi hupata taathira kama hizi, anapata athari za sura ya namna kama hiyo. So ni maradhi mabaya, ni maradhi ambayo yanaweza akamsababishia mwanamke kuingia period mara kwa mara, hawi msafi, hatahiriki, lakini ni maumivu makubwa. Lakini mbali ya maumivu, wakati mwingine commit, kutenda tendo la ndoa hupata maumivu makali, kwa sababu huhisi kuchomeka kana kwamba kizazi kimeshuka. Ni mashaka makubwa sana. Mbele yetu kuna dawa hizi. Dawa ya mwanzo imechanganywa na kitu cheusi hicho, aloe vera. Hii dawa imechanganywa mambo mengi sana. Hii inaitwa mamlua. Hii ni dawa kwa ajili ya uvimbe. Itakiwa kila siku atumie vidonge viwili tu khalas. Basi kwa uwezo wa Allah hii itameng'enya uvimbe bila upasuaji. Lakini dawa ya pili inaitwa Atikun. Hii Atikun hurutubisha kwanza yale mayai ya uzazi, lakini hutibu joto vimbe PID. Lakini msaada mkubwa ya dawa hii hutoa harufu mbaya ukeni, lakini pia huzuia saratani ya shingo ya kizazi, lakini hurekebisha homoni na lehemu zile zikakaa sawa sawa. Kwa hiyo mtu ambaye amepata taathira ya uvimbe asiogope, asikate tamaa, hata kama umefika kama jagi, atumie hizi dawa hizi, laalla zikamuondoshea, na tuna matumaini hivyo, so wengi zimewasaidia. Kuna mti unaitwa mpigi au mpingi, ni dawa nzuri sana hizi kwa kuondosha vitu kama hivi. Lakini imeongezeka na dawa nyingine inaitwa Muliat Sahal. Hii inatibu uvimbe zote, hata thyroid mtu akiwa na goita inamsaidia. Lakini hutibu uvimbe wa kizazi, hutibu uvimbe nje ya mfuko wa kizazi, alafu husafisha kizazi, hurekebisha mfumo wa kalenda hedhi, lakini huondosha maumivu ya sehemu ya siri na ziada. Hii inakuwa ni dozi chupa hizi tatu insha Allah. Dada yetu, mama yetu, shangazi yetu ambaye amepata athari hizi, basi dawa ni hizi.
Na utashangaa wewe, waweza tumia ikopo moja tu, alhamdulillah, intahat alqadhiya. Lakini ushauri, tumia hizi zote kama dozi, na kuna nyingine hata sijaibeba inaitwa hamilatun. Hizi ukizitumia insha Allah tunasema 90 ala 100, 90% kwenda 100. Hatuwezi kusema 100 ala 100 kwa sababu dawa yoyote inayotibu 100% hakuna. 100% hizi tunamwachia Allah tabaraka wa taala. Shimeni insha Allah, dawa za kweli tumia. Na niwakumbushe kitu, kuna baadhi ya mtu sema, shekhe, nimesikia nafuu kubwa, nahisi kama itakuwa imebaki kwa mbali, au anaenda kupima anaambiwa, he, umetumia dawa gani? Uvimbe ule umeyayuka na wewe itakiwa ufanye operation. Sasa ananiuliza shekhe, kuongeza dozi inaruhusiwa? Naam. Haiwezekani ukawa na uvimbe namna hii na mwingine ana kijiuvimbe kama ngumi ikawa sawa. Yule mwenye kidogo itamaliza kabisa, na yule mwenye mkubwa inaweza ikasaga ikasaga ikabakiza kidogo, basi rudia tena. Wala na hizi dawa hizi za asili hizi, tibul ashab, tiba za kiasi za mitishamba hizi ni mfumo wa chakula. Inshallah khairi, dawa ya kisuna hii si kutibu, haiachi athari yoyote mwilini, haiwezi kuacha poison wala chemical yoyote. Billahi alaikum, khalas, hahuna yakfi. Wassalamu alaikum. Namba zetu zinapita hapo. Jazakumullah khair, shukran.